Ni nani? Kristo ni Masia. Kristo ni mpakwa mafuta wa Mungu. Kristo alikuja kufa msalabani, ateswe ili wewe usiteseke. Yesu alikuja aaibike ili wewe usiaibike. Yesu alikuja apigwe na kwa kupigwa kwake upate uponyaji.
Amen.
Yesu alilipa gharama, yeye akafanyika laana ili wewe uwe umebarikiwa. Elewa, Yesu ndiye jiwe la pembeni. Anasema ya kwamba yeye ndiye anayelijenga kanisa. Ukiwa na huu ufahamu, ukiwa umedhibitika ndani ya Kristo, wewe pia ni jiwe katika jengo la Mungu ambalo ni kanisa. Na Yesu anasema analijenga kanisa juu ya mwamba yeye, juu ya ufahamu wa kuwa yeye ni nani.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na anasema ya kwamba anajenga kanisa juu ya huo ufahamu, juu yake yeye ambaye ndiye msingi wa kanisa.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na malango ya kuzimu hayawezi kufanikiwa juu ya kanisa.
Amen.
Ukiwa na ufahamu wa kuwa, jambo la kwanza, Yesu ni nani, alifanyika nini ili wewe uwe mtoto wake. Ukiwa na huo ufahamu, utakuwa na ujasiri. Na jambo la pili ni kwamba huo ufahamu utakupatia kujielewa wewe ni nani ndani ya Kristo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndiyo kusudi Yesu alipokuwa anaenda alisema ya kwamba mamlaka nimepewa juu mbinguni na hata duniani, na akawaambia wanafunzi, enendeni. So we are here, we are here not by mistake, we are here commissioned by Jesus, the Great Commission. Bwana asifiwe.
Amen.
Elewa, Yesu huyu alipokufa alienda kuzimu, akamunyang'anya shetani funguo za mamlaka na ile hati ya mashtaka ambao wewe ulikuwa umehukumiwa nayo, mimi nilikuwa nimehukumiwa nayo. Hiyo hati Biblia inasema akaigongomelea msalabani, akaifuta.
Amen.
So kuanzia wakati huo Yesu alipokufa msalabani, you are now no longer under condemnation.